Happy birthday. Leo ni siku birthday. Birthday girl is here. Kitu iko kwa meza ni keki na masahani na wale watu wenye wanataka kukula kama Funny Jack. Ehe. Nobody, hakuna mwenye hata ako na gift hata mmoja. So, mnaelewa camera lady huenda anaweza kuwa na gift ama hana. But this is your day. Kindly celebrate. Happy birthday. Sisi kitu tunaweza kuambia we love you. Kuongeza mwaka mmoja si kitu rahisi. That's our best gift. Unasikia mtu wa Manchester United, unashindwa mbona tumekuwa mkono gamu, kumbe ni timu umevaa. Anyway, unaweza kuja Arsenal maybe kesho tukuletee jezi na gift. Nimeshangaa mbona pesa ya kupeana kwa gift hakuna, kumbe ni watu wa Manchester United. Manchester United.
Timu kubwa.
Hakuna cha timu hapo. Congratulations, tukatie keki tukule, sisi tuende tulale. Guys, birthday girl is here. Vile mnajua tulimbuyia keki but bado tujamsurprise. Na kama kawaida mnajua ikifika kwa masurprise, I'm bad. So, my girl is here. Huyu hapa ananifuata mara moja. Yeye ndiye ananifuata kwa mgongo. Tunazaliwa kwa boma moja. Birthday yake imekuwa juzi, mambo na miaka yake na kutani, yeye ndiye mwenyewe ndiye anajua anatani ngapi. Najua si wasanii tumekuwa tunasema 22 22 hadi siku na post miaka yako watu wanaweza kushangaa online. Anyway, I have two gifts here. Ndio hii hapa, ya kwanza ndio hiyo, ya pili ndio hiyo. Unajua very soon anaenda ushago, kuna kitu anataka kufanya ushago. So Clara, choose one and choose wisely. Choose one, choose one before time iende. Time inazunguka inaisha. Choose one. Oh my God, soma.
Flight to Eldoret.
Guys.
Hey, tulia. Kwanza kuna hii swali nimekuwa najiuliza sana.
Uh-huh.
Mbona wasanii wengi wanaachana huku kuachana huku kuachana kuachana, mbona?
Okay, men celebrity wanaachana kwa sababu tofauti ya celebrity na comrade ni masomo peke yake. Juu hao wengine wana date wakiwa shule, hao wana date wakiwa kwa fame. So unapatanga celebrity mwanaume anakatia kale kadem kenye yuko kwa fame, anachuchu kuleta fresher kwa fame. Fresher akiingia kwa fame atabehave first year, second year fresher atakuja kurealize huyu celebrity si type yake, then anapata type yake. So hapa kwa fourth year, yani famous men ndio wanaathirika, eh?
Ewe, kwani sasa ina happen hivyo?
Yes. Eh, huwa ina happen hivyo. Na si ati wote wenye wanatoka kwa fame wanaharibika. Kuna mule msee mwenye atakuleta kwa fame na baada hautamuruka, lakini kuna high percentage. Once you bring a lady to the fame, anakujanga unamuosha, unamuosha, unamung'arisha. Mlamo can understand this.
Hakuna cha high percent bwana, ni karibu kila mtu bwana.
Unamuosha, unamuosha, unamung'arisha. Commentator can relate this. Eh? Unaosha, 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 alafu akishatoka hivi kwa light, watu wakianza kumwambia, "Oh, you have nyash, you look very beautiful, commentator is not nani nani."
Hiyo sio type yako.
So anaondokea. So kitu naweza sema wasanii, mahali imefika, wasanii wenye muondokewa sana, maybe demu anaona si type yake, you can marry your fellow celebrity, eh? Na pia kuna wazuri, kuna wale wameingia kwa ndoa, kuna kama Whitney na Warren. Whitney na Warren wameingia kwa relationship, watu waliamuka kwa fame na wamebaki hivyo hawajarukana.
Ehe.
Eh, kuna demu hawezi kuruka ukimweka kwa fame, eh?
Ehe.
Kuna wengine wanaingianga hivi kwa relationship, mwanaume pia anaona makalio mahali, so anakuacha juu huna makalio, anaenda kutafuta mwingine. Sijataja mtu. Ndio maana relationship ya wasanii inakaa fupi kuliko relationship ya kimbikimbi. Point at home.
Point taken.
Poleni wasanii, poleni wasanii, we wish you all the best.
Wasanii mnafanya hata tunaogopa ndoa jameni.
Juu ulisikia wasanii ndio wako na register ama wanaona wako na certificate ya marriage. Don't look for an excuse, any excuse.
Didn't just talk about it, she proved it through action. Just when fans thought they had seen it all, Dem wa Facebook went extra mile to show what really responsibility and gratitude looks like. Behind the laughter, the viral talks and trending moments, she has been silent, standing strong for her family, supporting them, lifting them, and making sure no one left behind. And this time she melted hearts in a beautiful surprise. They left fans emotional. Dem wa Facebook gifted her sister Clara flights back to Eldoret, not a bus, not a matatu, a flight from humble beginning to booking air ticket for her own blood. This was So more than transport, it was symbol of growth, blessings, and never forgetting where you come from. Social media went wild with reaction. Fans flooded the comment section with love, calling her true definition of family goals, with others praise her for standing firm and said they will always support Dem wa Facebook because her heart is bigger than her dreams. From the struggle to success, from the village route to air goodbyes from Dem wa Facebook, proving that when one rises, the whole family rises too. And honest, that's the kind of energy we love to see to everyone. So tell me on the comment section and also let's support. Let's tell Clara happy birthday to you. And if you can
Nasikia pia una kipaji cha kulia.
gift her something, go
Naona
Eh!
ahead and give
unakodishwaga kwenye shughuli za kwenye misiba.
Mama mama mama.
our innocent and humble girl
Kipengele hicho hatari, wewe nipe jina la marehemu.
Mm.
on the comment section.
Napotokea kuyala we mpaka nazima.
Oh, drop
Mm.
Sometimes nikilia majini.
a comment, comment, comment to
Shilingi ngapi?
Kulia kumlilia marehemu ambaye simjui,
her. See you to
Mm.
si ndio?
another
Mm.
Kazi hiyo ni 150,000.
video. Bye bye.